Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
For your information. For your information. For your information. For your information. Hii hapa ndo gari ya Mbosso, umeona eh? Hii hapa hii. Umeona hii? Chuma yake mpya hii hapa mwenyewe. Ndo kwanza DTD. Ile nyingine. Ya Mbosso hii. Umeona eh? Umeiona hii? Umeiona hiyo eh? Mbosso kama Mbosso, Kirungi kama Kirungi.
Naam, bwana, mambo kiukweli yamechachuka huko katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram kwa sababu kitu ambacho kimetokea bwana, Mondi mwenyewe Diamond Platnumz Simba, Chibu D Chibu Day, nadhani mnafahamu kabisa kwamba ameachana na mpenzi wake, baby mama wake, namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Sasa baada ya kuachana, kulikuwa kuna vitu vingi sana vina run katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, ambapo hivi karibuni tu kuna tetesi zimeanza kusambaa kwamba Diamond Platnumz ile gari ambayo alimnunulia Tanasha amempa Mbosso. Hicho kitu kiukweli kimemtibua kweli kweli, Diamond Platnumz, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, ngoja nikupe kama background story hivi kitu ambacho kilitokea since way back. Huu mkasa ulianzia wapi? Ni kwamba mnamo mwaka jana kulikuwa kuna birthday ya Tanasha. Sasa siku ya birthday ya Tanasha Donna Oketch bwana, iligongana siku moja pamoja na birthday ya Bi Sandra, yani namzungumzia Mama Dangote mwenyewe. Sasa siku hiyo bwana ilikuwa ni siku fulani hivi classic sana, ilikuwa ni siku amazing ambapo kulitokea bwana party moja kali sana, iliangushwa bonge moja la party, walialikwa watu wengi, waliperform wasanii tofauti tofauti, MC alikuwa Mpoki, bila kusahau bwana pale kuna wasanii kibao ambao waliperform wakina Jux na wengine kibao. Ilikuwa ni bonge moja la party, lakini sasa kitu kilichotokea katika ile party, Diamond mwenyewe alifunika yote hayo. Ukiachana yale ma red carpet ya Kinyamwezi na vitu vingine kibao ambavyo vili happen, Diamond alifunika vyote hivyo kwa kununua gari mbili ambazo zinafanana. Gari ambazo alinunua bwana Diamond Platnumz zilikuwa sio za mchezo mchezo, alinunua mapila mawili ya kiume kweli kweli. Siku ile bwana ni kwamba Diamond Platnumz alinunua V8 kwanza kwa ajili ya mzaa chema Mama Dangote. Alipewa pale V8 fulani hivi classic sana. Bila kusahau bwana, huku napo pia kulikuwa kuna Prado moja hivi, pila kweli kweli ilikuwa pale kwa ajili ya Tanasha. Kwa hiyo siku ile bwana Mondi alipasua benki, alinunua gari mbili ambazo zilikuwa zinafanana rangi na vitu vingine kama hivyo, zilikuwa ni new model 2019, yani alipasuka takriban kama milioni, kama kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama milioni 300 hivi zilimwagika siku ile bila shaka, yani no doubt. So baada ya hayo yote kutokea kwa siku hiyo, usiku ule ulienda vizuri mno. Maposti yalikuwa kama yote Instagram, Instagram ilichafuka. Nadhani unafahamu kabisa kwamba event ambazo waga zinafanywa na WCB waga sio za kitoto, lazima uko Instagram kuwake kweli kweli. Ma red carpet, mapicha yalisambaa vibaya mno. So lakini kwa kama unavyokumbuka, unavyofahamu ni kwamba mnamo Februari bwana mwaka huu, mambo kidogo yakawa chembwele. Watoto wa Uswahilini tunasema hivyo, mambo yalikuwa chembwele kiasi kwamba Tanasha Donna ilibidi arudi kwao Kenya kutokana na vitu fulani hivi ambavyo vili happen, ambapo inasemekana kwamba chanzo kilikuwa ni Diamond yeye mwenyewe alikuwa atilii mkazo au aingilii, aweki mipaka katika familia yake pamoja na mahusiano yake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho yeye Tanasha hakupendezwa nacho, na pia vile vile Diamond alikuwa anataka sana Tanasha awe mwanamke fulani hivi wa nyumbani yani, lakini yeye Tanasha alikuwa anajali zaidi kuendeleza career yake kiasi kwamba Diamond ndiye akasafiri nini kwenda Marekani kwa ajili ya kufanya tour na vitu vingine kama hivyo. Tanasha pia alikuwa anatamani sana wafanye tour pamoja kwa ajili ya ule wimbo wao ambao unaitwa Gere, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo kitu hicho kiukweli kilimtibua Tanasha. Alienda kufanya show kama siku ile unakumbuka, alienda pale Element akafanya show, baada ya pale akapanda pipa akarudi kwao Kenya. So baada ya hapo ni kwamba mambo yakawa kama vile ndio yameishia hapo. Mondi mwenyewe akawa amechill, na Tanasha akaja akafunguka hivi karibuni tu kuhusiana Na mahusiano yao, akasema kwamba alijitahidi sana kufight kwa ajili ya mahusiano yao, lakini kitu ambacho kimefanya yeye ashindwe kuendelea kufight ni kutokana na kwamba kulikuwa hakuna mipaka kati ya familia na mahusiano yake yeye na Diamond, na Diamond naye pia alikuwa alitilii mkazo wala afanye action yoyote, na pia vile vile kuna kitu kingine alikuwa amesha kinotice kutoka kwa Diamond Platnumz kwamba alikuwa anaanza ku lose interest kwa Tanasha Donna Oketch. So hicho ndo vitu ambavyo alifunguka Tanasha. So pia vile vile basi nikwambie kwamba wiki chache tu zilizopita bwana, kulikuwa kuna maneno ambayo yamesambaa katika mitandao ya kijamii ambapo inasemekana kwamba Diamond bwana, Tanasha Donna Oketch bwana amesema kwamba maana baada ya Tanasha kuondoka kwenda Kenya, haikuwa officially kwamba wame break up, lakini ilikuwa tu kama unavyofahamu ni kwamba Mondi anasemaga kwamba hajawahi kuachana na msichana yoyote, yeye anachofanya ni kwamba anapiga tu matukio, wewe mwenyewe unajiongeza kwamba okay, hapa mambo yameisha. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo baada ya Tanasha kwenda Kenya huku bwana, kulikuwa kama unavyofahamu ni kwamba kulikuwa kuna mali zake kama vile gari na vitu vingine kama hivyo, ambapo ile gari bwana kulikuwa kuna Prado fulani hivi alinunuliwa na Mondi siku ile ya birthday ambayo iligongana na ya Mama Dangote. Kwa hiyo lile gari bwana ni mali ya Tanasha, lakini Tanasha yeye alivyoondoka hakujali vitu ambavyo ameviacha, aliachana na hiyo gari akatimua na mabegi yake na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba lile pila bwana bado limepaki pale Mbezi Beach pale State House pale kwa Mondi kwenyewe kwa Diamond Platnumz nyumbani kwake, ambapo watu walikuwa wanauliza sana kuhusiana na hatima au mustakabali kwamba nini kitaendelea, nini kita happen kwa ile gari ambayo Diamond yeye alikuwa amemnunulia Tanasha, kwamba Diamond atampokonya au Tanasha atabeba ile gari ataiuza au atafanya mafrekeche gani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So lakini Tanasha mwenyewe katika interview ambayo alifanya kule Kenya alizungumzia swala zima hilo la kuhusiana na hiyo gari, ambapo alisema kwamba kuhusiana na mambo ya gari yeye hajagusa kabisa, yeye mwenyewe pia ana gari yake na yuko amejitosheleza na gari yake ambayo ni BMW, ndio hiyo anayo roll nayo pande zile za Kenya. Kwa hiyo kuhusiana na swala la gari huku wala Tanasha hakutaka kabisa kuzungumzia wala namna gani vipi. So kitu ambacho kimehappen kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, nilikudokezea kwamba kuna tetesi kwamba bwana Diamond Platnumz aliigawa ile gari kwa Mbosso. Kwamba Diamond bwana amemnunulia Mbosso amempa gari ile Prado, amempa Mbosso. Sasa kitu hicho kiukweli kilisambaa na kulikuwa kuna tetesi inasemekana kwamba maneno hayo yalitoka kwa Tanasha. Sasa kitu hicho kiukweli bado hakijawa classified, yani hakijawa confirmed, lakini Diamond bwana hizo habari zimemfikia na amechukizwa sana na swala hilo kiasi kwamba Simba yeye mwenyewe akaamua atumie nafasi hiyo, akaingia katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story na akaposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akionyesha yale mapila yake. Siku ya kwanza alifanya hivyo tu, alionyesha tu zile gari, alafu akatulia, akaona bado watu hawajajua kwamba nini kina happen, yani hawajajua kwamba what's going on, akaamua sasa aweke na subtitle. Bwana, ikabidi aweke na subtitle, yani aweke yale mambo fulani vya Mkude Simba yale ya kutafsiri. Kwa hiyo akawa anaonyesha gari zile, kisha akawa anaelezea kabisa kwamba for your information, yani kwa taarifa yako gari hii hapa. Akaonyesha ile gari ambayo alimnunulia Tanasha Donna Oketch. Diamond akaonyesha ile gari aliyomnunulia Tanasha Donna Oketch ambayo ni DRY namba fulani hivi, akaonyesha mpaka na namba ilikuwa pale imepaki pale, gari fulani hivi Prado nyeupe new model, imetulia pale Kinyamwezi. Alafu baada ya hapo bwana Diamond Platnumz alivyoonyesha gari ile ya Tanasha, akachana kidogo mitaa pale, akapita katikati, maana gari ni nyingi sana pale kwa Simba, akaenda kuonyesha tena gari nyingine kama ile ambayo hiyo sasa ndio gari ya Mbosso. Akaonyesha sasa hii hapa ndo gari ya Mbosso, yani mpya. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi pale ku clarify, yani kuweka mambo sawa kwamba aonyeshe kabisa kwamba ile kule ndo gari yako Tanasha ambayo nilikununulia, haijaguswa, iko pale imechill, na hii hapa ndo gari ya Mbosso. Kwa hiyo akaonyesha gari hiyo nyingine ya Mbosso ambayo inafanana kabisa na ile, lakini akasema sasa hii ndo gari ya Mbosso Kirungi kama Kirungi. Kwa hiyo Mbosso Kirungi bwana amenunuliwa gari na Diamond na wala hajalisishwa gari ya Tanasha. Hicho ndo kitu ambacho Diamond alikuwa anajitahidi kuweka mambo sawa ili watu waelewe. Kwa hiyo ukweli ndo huo hapo, ye mwenyewe Simba ameamua aweke mambo wazi kwamba hizo tetesi za kwamba wanasemekana kwamba eti yeye amegawa ile gari, amempa gari ya Tanasha ile aliyomnunulia Tanasha siku ile ya birthday ambayo iligongana na mama yake Sandra, Mama Dangote, kwamba ile gari ambayo alimnunulia Tanasha amempa Mbosso baada ya kuachana na Tanasha na Tanasha kuiacha ile gari pale pande za Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz. Ameonyesha kabisa kwamba ukweli ni kwamba sijampa Mbosso ile gari, bali Mbosso nimemnunulia gari yake nyingine, ila zinafanana.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho bwana kimehappen. Kwa hiyo huko katika mitandao ya kijamii watu wamebaki hoi bwana. Watu wamebaki hoi kweli kweli baada ya ye mwenyewe Diamond Platnumz kuonyesha gari hizo mbili, lakini kitu ambacho amefanya kiukweli ni kitu kizuri, hajaacha watu katika mabano, ameweka vitu sawa, ameweka mambo yako clear. Sasa hatujajua kwamba nini kita happen kuhusiana na ile gari ambayo Tanasha ameiacha pale kwa Diamond. Je, kama kuna hizi tetesi zimesambaa na vitu vingine kama hivyo, je, ana mpango na ile gari labda kuichukua au kuiuza au namna gani vipi, haijajulikana. Na haijajulikana pia kama ni Diamond Platnumz amemnyang'anya Tanasha ile gari au la, bado hivyo vitu vyote havijawa clear. Lakini kama angekuwa amemnyang'anya basi ile gari of course Diamond Platnumz angempa Mbosso, lakini kama Diamond ameamua anunue gari nyingine ile aiache pale, inaonyesha kabisa kwamba Diamond hana matatizo, hana issue kama hizo, lakini hatujajua hatima ya ile gari itakuwaje, but that's it. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen, nikaona bora nikusogezee. Cha msingi zaidi kuwa karibu zaidi na chaneli yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Madrama drama ambayo yana run katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha una comment, tutakuwa tukijibu maoni yote ambayo utakuwa unadondosha katika comment, like, share na pia ni follow kupitia kurasa yangu wa Instagram @PabloMontana au drama_tz. That's it bwana, mimi naitwa Pablo Montana. Tukutane katika video inayofuata. Your boy is out.